Ambayo inafuata inakuhusu wewe zaidi, maanake inahusiana na afya yako ya kila siku. Na afya ya akili imepiku saratani kwa magonjwa yanayoleta wasiwasi ulimwenguni. Haya ni kwa mujibu wa taasisi ya utafiti ya Ipsos, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba matatizo ya afya ya akili ulimwenguni yameongezeka kutoka asilimia 27 mwaka 2016 mpaka ama mwaka 2025 hadi asilimia 45.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya afya duniani, afya ya akili bado ni donda sugu katika mataifa mengi ulimwenguni. Shirika la Afya Duniani likiweka bayana kuwa watu bilioni 1 wanaishi na matatizo ya afya ya akili ikiwemo msongo wa mawazo na wasiwasi. Ripoti ya kimataifa kutoka taasisi ya utafiti ya Ipsos imedhihirisha kuwa afya ya akili imepiku saratani kama donda sugu kuu la afya kwa asilimia 45. Hali hii imesemekana kusababishwa na changamoto za maisha ikiwemo mazingira duni ya kazi.
We need to find ways of how do we engage with our community members.
A history of depression, it could be elements of substance abuse, but also elements of job loss.
The single biggest change I think will be important is to have more conversations like this, allowing people to be in the room and co-design the solutions.
Kiwango cha saratani kimeongezeka na kufika asilimia 38, huku watu milioni 20 ulimwenguni wakipatikana na ugonjwa huo kila mwaka. Msongo wa mawazo, kunenepa kupita kiasi, uraibu wa mihadarati na ugonjwa wa sukari pia zimeorodheshwa katika utafiti huo kwa kufikia asilimia 31, asilimia 26, asilimia 21 na asilimia 19 mtawalia. Kwingineko, magonjwa ya moyo na uraibu wa pombe yaligharamikia asilimia 16, huku kuvuta sigara, korona na ugonjwa wa kusahau yaani dementia zikigharamikia asilimia 12, asilimia 11 na asilimia 9 mtawalia. Ni asilimia 3 pekee ya watu wanaohofia magonjwa ya zinaa, licha ya ulimwengu kunakili takriban visa milioni 1 kila siku ya magonjwa ya zinaa yanayoweza kutibiwa. Elizabeth Atieno, TV47.